بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa na sahabi At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi au At-Tufail ibn Amr ibn Tarif ibn al-Asi ibn Daus, nisbatan ila ad-Dawsi. Ad-Dawsi nisbatan ila Daus. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwombea dua akasema, Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhair, ewe Mola mpe miujiza Tufail, miujiza ambayo itamsaidia kwenye kile ambacho yuanuia kukifanya katika khairi. Kwa aliombewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa na miujiza. Takuja kuiona miujiza yenyewe ni ipi. Qala At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi sayyidun au sayyidu qabilati Daus fi al-jahiliya. Huyu alikuwa ni bwana, yani ni sayyid, ni mtukufu wa kabila la Daus wakati wa jahiliya, ilikuwa ni mtukufu wao, ndio mkubwa wao wanaomheshimu. Wa sharifun min ashrafi al-arabi al-marmuqin, na ilikuwa ni mtukufu katika wale watukufu wa Kiarabu wenye daraja na manzila. Marmuq yani dhu daraja wa manzila. Yeye alikuwa ni katika wale ambao wana daraja kubwa kwa Waarabu na walikuwa wakitukuzwa sana na Waarabu. Wa wahidun min ashabi almuruati almadudin, na ilikuwa ni mmoja katika wale wanaohesabika wenye tabia mzuri. Yani ilikuwa ni mtu mwenye murua, yani ana tabia mzuri toka wakati wa jahiliya. La tanzilu lahu qidrun an nar, ilikuwa hashushi chungu juu ya moto, bimaana alikuwa ni mkarimu saa zote, yuwapika kwake kukirimu wageni, alikuwa ni mtu mkarimu sana. Wala yusadu lahu babun amama tariq, wala alikuwa nyumba yake haifungwi mlango kwa yoyote atakayekuja kubisha kutaka chochote, haja yoyote, hafungii mtu mlango, milango yake iko wazi. Ilikuwa ni mtu mkarimu sana. Yut'imu aljai'a wa yu'minu alkhaif, ilikuwa akilisha wenye njaa, mtu akiwa na hofu humpa amani. Wayujiru almustajir, mtu akitaka kuwa chini ya jiwari yake na riaa yake wamkinga. Yani Waarabu zamani ilikuwa mtu akiingia kwenye mji na siwa hapo na hakuna amjuae huvamiwa. Sasa ili usivamiwe na yoyote, mpaka utafute watu wa ile sehemu useme yani kwamba mimi niko chini yako, kisha yule atangaze kwamba fulani yuko chini yangu, kwa hiyo mtu asimguse. Sasa ilikuwa Tufail ibn Amr katika akiona wageni wamekuja miji yao, yuwaambia tayari mimi nyinyi mtakuwa chini yangu, hakuna mtu atawagusa. Alikuwa ni mtu mkarimu sana. Wa huwa ila dhalika adibun aribun labib, pamoja na hayo yote ilikuwa ni mtu mshairi mzuri sana, tena mwenye akili, alikuwa ni mtu mwerevu mjanja sana. Wa sha'irun murhaful his, alikuwa ni mshairi ambaye raqiqul his, murhaful his, yani alikuwa na hisia za haraka sana, hisia zake, alikuwa ni mtu mlaini moyo wake, kitu kidogo tayari kishamgusa moyoni. Raqiqu shu'ur, alikuwa na hisia nyepesi sana, rahisi kulia, rahisi kufahamu, na ni basirun bihulwi albayani wa murri, na ilikuwa ukimwambia maneno yeye wafahamu vizuri zaidi, yani ni mtu mwerevu, ilikuwa mtu amepewa akili mzuri sana, aweza kutofautisha maneno mazuri matamu na maneno ambayo ni mabaya kwa kalima ambayo labda mwingine aweza asifahamu, lakini alikuwa na ufahamu wa hali ya juu sana. Haithu taf'alu fihi alkalimatu fi'la sihr, yani kwake maneno ukimwambia maneno waweza ukaona maneno ya kawaida, lakini kwake akaona athari kwa sababu ni ana ufahamu wa hali ya juu, radiyallahu anhum. Ghadara Tufail manazila qaumihi fi Tihama. Tufail safari yake ilianzia hapa, alitoka kwao Tihama, miji ya Tihama.
Wanaoishi huko kabila la Daus. Sahihi, yani kabila la Daus tasema alikuwa liko sehemu inaitwa Baha, Saudia Baha ndio walikuwa wakiishi kabila la Daus. Akatoka kutoka Tihama mutawajihan ila Makka, mwenyewe yuenda zake Makka kwa mambo yake na biashara zake. Ilikuwa ikifahamika Makka ndio senta ya biashara, watu wote wakielekea huko. Wakati huo yuenda zake Makka, waraha sirai dairatun baina ar-rasul al-karim salawatullahi alayhi wa kuffari Quraish. Lakini hapo watu walikuwa shanza kusagana vita, walikuwa kushanza kupamba moto. Raha, yani ametumia raha ni ile jiwe la kusagia, ilikuwa zamani na wale watu ambao wana miaka kuanzia labda ya 20 waweza kufahamu ile mawe ya kusagia, sijui kama yako tena, yatiwa ngano ama chochote alafu yasagwa. Sasa ametumia hii kalima, yani kama ambe vita ilikuwa watu wasagana baina ya mtume na yani makufar Quraish, vita sana. Yeye akifika Maka vita vimepamba moto, kullun yuridu an yaksiba li nafsihi al-ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam yataka kuokoa watu na kuwaingiza kwenye dini, na makufari nao wataka kusaidiwa ili kikundi chao kionekane watu wingi, ili kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watadhiba lihizbihi al-a'wan, kila mtu atafuta wasaidizi wa kusaidia. Farrasul salawatullahi wasalamuhu alayhi yad'u lirabbih wa silahuhu al-iman wal-haq. Mtume sallallahu alaihi wasallam yualingania kwenye da'wa ya tauhid, kurudisha watu kuacha ushirikina, na silaha yake ni iman na kulingania kwenye haq. Na upande wa pili wa kufaru Quraish yuqawimuna da'watahu bikulli silah, wakawa pambana na mtume kwa kila silaha ya maneno, ya vitendo, ya vitimbi, wamfanya mtume vituko. Tufail amekuja kuona hali hiyo Maka tofauti tofauti. Wayasudduna an-nasa anhu bikulli wasila, na kila anaingia Maka humsubiri njiani, akiingia tu wewe ukiingia huku kuna mtu wazimu usimsikize. Kila njia wao hujaribu watu wasimsikize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wawajada Tufail nafsahu yadkhulu fi hadhihi alma'rakati ala ghairi uhba. Tufail naye akajikuta ameingia kwenye hivi vita bila kujiandaa. Na alipofika tayari Makureishi wamemvuta Tufail, bwana njoo tukupe habari, wewe mwenzetu kuna mtu kadha kadha. Akajiona ameingia vitani bila kujipanga. Wayakhudhu ghimaraha an ghairi qasd, akazamia kwenye vita hivi bila ya makusudio, kazama kwenye maji makuu ya vita hivi wala hakukusudia kuingia kwenye hivi vita. Qala fahuwa lam yaqdam ila makkata lihadha algharad, yeye hakuja Makka kwa ajili ya vita, yeye alikuja kwa ajili ya shughuli zake na biashara zake, wala haikumjia akilini kwamba Muhammad na Quraish kabla dhalika ala bal, yani haikuja akilini kwamba kabla ya hapo kwamba mtume na Makureishi watu wazozana hivi Makka. Alikuwa hajui, ajua kama kawaida watu waishi tu. Wa min huna kanat litufayl ibn Amr ad-Dawsi ma hadha as-sira'i hikayatun la tunsa. Kuanzia hapa sasa Tufail ndo kilianza kisa chake ambacho hakisahauliki. Falnastami ilaiha, huu ni mukaddima, atusikize kisa chake Tufail. Fa innaha min gharaib alqisas, ni katika visa ambavyo ni vya ajabu sana. Hadatha Tufail qal, Tufail mwenyewe sasa yasema, asema qadimtu Makka, nilienda Makka. Fama in raani sadatu Quraish hatta aqbalu alayya farahabu bihi akrama tarhibin wa anzaluni fihim a'azza manzil. Asema nilipofika Makka tu kuingia, sijaingia vizuri, Makureish washanipambania wakanikaribisha vizuri, kila aina mgeni hukaribishwa, wakanikaribisha, wakaniweka sehemu mzuri takatifu, yani wakanitukuza hali ya juu sana Makureish. Thumma ijtamaa ilayya sadatuhum wa kubarauhum, kisha si bure wewe ukiingia sehemu ukiona mambo si kawaida kila siku, ujue kuna jambo la kuambiwa hapo. Wakamkaribisha vizuri, kisha wakamketisha chini wale wakubwa wale. Bwana sikiza, ya Tufail, wakaambia Tufail, sikiza, innaka qad qadimta biladana, wewe unkuja huku kwetu. Wa hadha ar-rajulu alladhi yaz'umu annahu nabiyyun qad afsada amrana wa mazzaqa shamlana wa shattata jama'atana. Na huyu mtu, kuna huyu kijana ambaye yajifanya ni nabii, huyu amekuja kuharibu kila kitu, amekuja Fisidi mambo na amekuja kututofautisha mtu na babake, washattata jamaatana, yani akatufarikisha, ametufanya mbali mbali, kila mtu yakosana na mkewe, mtu mwovu sana huyu. Wa nahnu innama nakhsha an yahilla bika wa bizaamatika fi qaumika ma qad halla bina, na sisi tuna hofu, twakupenda bwana, hatutaki yale yaliyotupata sisi nayo yakupate wewe na watu wako. Kwa nasiha twakupa, tafadhali usimsikize huyu bwana, ametufarikisha, sija akakufanya nayo ukafarikisha watu wako ukawa kama tulivyokuwa sisi leo. Sasa sikiza, sisi nasaha yetu Tufail, la tukallimi ar-rajul, la tukallimi ar-rajul, huyu mtu kitaka salama yako usizungumze naye kabisa, wala tasma'anna minhu shay'a, wala usimsikize hata akikuongelesha ukimbia, kwa sababu huyu bwana huyu Muhammad huyu, inna lahu qawlan kasihr, maneno yake kama mchawi, akikwambia maneno atakuroga, bora usimsikize wala usimzungumzishe. Yufarriqu baina alwaladi wa abihi, muovu sana, hutofautisha baina ya mtoto na babake, wa baina al-akhi wa akhi, ndugu na nduguye, huyu ankuja kuwatofautisha, wa baina zawjati wa zawjiha, mume na mkewe pia amewatofautisha. Qala Tufail, Tufail asema fawallahi ma zalu yaqussuna alayya min gharaibi akhbari, ikawa ni wao kila wakiniona wanielezea habari zake za matatizo matatizo, yani kama waona matatizo, bwana basi tukwambie, huyu alisema alienda Baitul Maqdis kwa usiku mmoja tu, huoni huyu bwana ana balaa, usimsikize. Wakimpata wamwambia lengine, huyu bwana yuasema malaika wamjia, usimsikize, tukwambia Tufeli. Wakimpata siku nyingine wampatia lengine, tukwambia usimsikize bwana. Sasa maneno yakazidi. Qala wayukhawifunani ala nafsi wa qaumi biajaibi af'ali, wanitishia mimi na watu wangu kwa yani vitendo vyake vya maajabu ajabu. Muhammad ni hivi, Muhammad ni hivi, Muhammad ni hivi, Muhammad ni hivi, mpaka maneno alipokithiri na moyo hupokea. Asema hatta ajma'tu amri ala alla aqtariba minhu, mpaka nkasema atosha, nshaki naye huyu bwana, simkaribii tena, sitamkaribia huyu Muhammad, mimi naye mbali mbali, wala ukallima, sitamzungumzisha kabisa, au asma'a minhu shay'a, wala sitaki kusikia chochote kutoka kwake. Asema walamma ghadawtu ila almasjid litawafi bilka'ba, nilipoenda msikitini kufanya tawaf, mushrikuna alikuwa akifanya tawaf, kwa kifanya ibada, watabarruku bi asnamiha, na kwenda kutafuta baraka za wale masanamu wao, mawali walikuwa watu wema, kutafuta baraka zao, allati kunna ilaiha nahujju wa iyaha nu'adhim, yani nyumba ambayo ima dhamira rudi kwa Kaaba ama kwa masanamu, alikuwa tuahiji ile nyumba ama kuwahijia masanamu na tuadhimisha Kaaba. Asema hashautu fi udhunayya qutnan, asema nilipokuwa naenda kule mwanzo nikajua sije nikapata na Muhammad huko akanitatiza. Sema nikachukua pamba nikajaza masikioni, nisimsikie kabisa, hata nikamuona nimuone tu, lakini nisimsikie bwana. Sema nikajaza pamba khaufan min an yulamisa sam'i shay'un min qawli Muhammad, yote nina hofu sije maneno ya Muhammad nikayasikia bahati mbaya. Kajaza jaza mapamba masikioni ili asimsikie Mtume, akaenda zake Kaaba kufanya tawaf. Asema lakini ma in dakhaltu almasjida hatta wajadtuhu qa'iman yusalli 'inda alka'ba, nilipoingia msikitini pale Kaaba, ghafla nikamwona Muhammad, alikuwa nishaoneshwa Muhammad ndio yule, usimsikize. Nikamwona yuasali pale Kaaba, lakini salatan ghaira salatina, sala ambayo sisi hatuijui, sio dua zetu wala sivyo hivi tunavyoswali sisi. Wataabadu ibadatan ghaira ibadatina, akayafanya ibada ambayo sisi hatujai kuiona, ibada ya tofauti. Fa asarani mandharu, yani ile mandhari kaniteka. Sema hebu niangalie tu, simsikizi lakini namwangalia tu. Wahazzani ibadatu, na ile ibada yake, ile utulivu na khushu yake kaanza kunitetemesha. Huu ni mtu wa aina gani huyu? Yuamwangalia tu lakini ameweka pamba, simsikizi, namwangalia tu. Hawakumkataza kumwangalia, ndio shida. Walimkataza kumsikiza tu. Sasa yeye anziba masikio lakini yuamuona. Asema wawajadtu nafsi adnu minhu, pole pole najiona nasonga step moja moja tu.
Namsogelea shay'an fa shay'an ala ghairi qasd, nasonga polepole na hata sikuwa sikusudii kumsogelea, lakini najiona mara nasogea tu, hatta asbahtu qariban minhu, mpaka nikijishtukia nasimama karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema wa aba Allahu illa an yasila ila sam'i ba'd mimma yaqul au ba'd mimma yaqul, na Allah alikataa isipokuwa nisikie baadhi ya maneno ya Mtume na mapamba yangu, lakini nilisikia hivyo hivyo. Asema fasami'tu kalaman hasanan, nikaanza kusikia maneno mazuri. Asikie vizuri zile pamba zivutavuta kidogo, sikia kwa mbali, kavuta. Wa qultu fi nafsi, kasema hebu ngoja, kajiambia nafsi yangu, thakilatka ummuka ya Tufail, we Tufail vipi mamako akukose we, kwani hujui maneno mazuri na mabaya? Akaanza kujiambia yeye mwenyewe, innaka la rajulun labibun sha'ir, wewe wajulikana kwa Arabu kwamba ni mtu mwerevu, mtu wafahamu mashairi mazuri na mashairi mabaya. Wama yakhfa alayka alhasanu min alqabi, wewe wajulikana kwa Arabu wote, haiwezi kufichika kibaya na kizuri kwako. Fama yamna'uka an tasma' min arrajuli ma yaqul, kipi kinachokufanya usimsikize? Hebu msikize. Akatoa pamba na msikiza, huyu bwana yasemaje? Fa in kana alladhi yati bihi hasanan qabiltu, wasema namsikiza, ikiwa mazuri nitakubali, wa in kana qabihan taraktu, na ikiwa maneno ya kichawi chawi nitamwachia mwenyewe. Qala Tufail, Tufail asema thumma makathtu, nikaketi pale, hatta nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akaswali kisha akaenda zake ila baiti, nyumbani. Asema fatabi'tuhu, nikamfuata, hatta idha dakhala dara, akiingia nyumbani kwake hajaingia vizuri, dakhalt, na mimi nishamfikia Mtume Muhammad. Faqultu ya Muhammad, hajui hajaslimu, amuita Mtume Muhammad tu, ya Muhammad, hebu ngoja kidogo. Aha, inna qaumaka qad qalu li anka kadha wa kadha, bwana hawa jamaa zako waniambia we ni mchawi, we ni mrongo, una wazimu, waniambia maneno mingi, lakini fawallahi ma barihu yukhawifunani min amrika hatta sadadtu udhunayya biqutnin lialla asma' qawlak, wallahi hawa jamaa hawakuniacha, saa zote wanitishia na wewe na jambo lako, mpaka mimi ninafikia hali ya kutia pamba masikioni kwangu nsikusikie. Thumma aba Allahu illa an yusmi'ani shay'an minhu, lakini Allah amekataa isipokuwa nisikie kitu kutoka kwako. Fawajadtuhu hasana, na nimesikia maneno pale ukiwa kwenye Kaaba, maneno mazuri. Fa'rid alayya amrak, hebu niambie we ni nani ama jambo lako ngani, unkuja kulingania nini, hebu nieleze na mimi nikusikie. Fa'arada alayya amra au fa'arada, asema fa'arada alayya amra, akanielezea mimi ni mtume wa Allah, nimetuma kuwalingania watu kwenye tauhid, akamwelezea. Kisha akamsomea suratul Ikhlas wal Falaq, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, tauhid. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin, tauhid. Alafu kuonesha kama si mchawi, si twajikinga na wachawi, iweje watasema mimi ni mchawi? Muonesha dini yetu ni qul huwallahu ahad. Ama kuhusu uchawi, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Akasikia yale maneno, na ni watu wafahamu Kiarabu kwa ndani, watu wa Arabu. Aliposomewa hizi sura mbili asema fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana min qawli, sijawahi kusikia maishani mwangu maneno mazuri kama maneno ya huu bwana. Wala raaitu amran a'dala min amri, na wala sijaona kuona jambo la uadilifu na la ukweli kama jambo alilokuja nayo huyu. Inda dhalik, asema niliposikia yale maneno akasema shauri zao, basattu yadi la, shika huu, shika mkono wangu, washahitu, asema nikapiga shahada nikasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa dakhaltu fil Islam, nikaingia kwenye Uislamu. Qala Tufail, Tufail asema thumma aqamtu fi Makkata zamanan, baada ya kusilimu nikabaki pale pale Makka, na hawezi kumfanya kitu Makureish kwa sababu yeye pia ni mkubwa huko kwao, hawezi mdhuru. Ilikuwa wakidhuru wale wanyonge tu, lakini wale wakubwa walikuwa wakiheshimiana. Asema nkaketi pale, taallamtu fihi umura alislam. Na hivi ndivyo yatakana mtu akislimu afaa asome dini yake, sio umeslimu alafu warudi rudi kule kule ulipo. Sema nkaketi nkasoma Uislamu, wa hafidhtu fihi ma tayassara li min alquran, nkahifadhi Qurani yale niliyoweza kuhifadhi kwa Mtume. Walamma azamtu ala alaudati ila qaumi, Nilipotaka kurudi kwa watu wangu, wajua watu wake na matatizo huko. Qultu, nkaambia ya Rasulullah, inni mru'un muta'un fi ashirati, mimi najua mimi ni mtu nasikizwa kwetu na watu wanitii, nitakavyoambia watanisikiza. Wa ana raji'un ilayhim wa da'ihim ila alislam, na mimi sasa narudi kwenda kuwafanyia da'wa, kuwaingiza kwenye Uislamu. Sasa nakuomba Mtume, ud'u Allah an yaj'ala li ayatan, hebu niombee Allah anipatie muujiza na mimi nikienda kule naenda na miujiza yangu na mimi, takunu li aunan fima ad'uhum ile miujiza inisaidie kwenye kile ninachowalingania. Wakibisha naambia angalia muujiza unaombewa dua na Mtume. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba akawasema, Allahumma ij'al lahu aya, e Mola mpatie Tufail muujiza. Fakharajtu ila qaumi, asema nkatoka, shaombewa dua, najua dua Mtume itapita tu, sema nkaenda. Hatta idha kuntu fi mawdi'in mushrifin ala manazilihim, nilipokuwa ninafika karibu na miji yetu. Tihama iko chini, Tihama ni miji ambayo iko chini kidogo. Sasa alipokuwa juu ya jabali yuona ile miji yake vizuri. Asema ghafla waqa'a nurun fima baina ainayya, ukaanza kutoka nuru kwenye macho yangu hapa katikati, nuru ya ng'ara, mithlu almisbah, kama taa iliyowashwa. Ile aya sasa akaingia hofu. Faqultu, asema nikasema, hii Allahumma ja'alhu fi ghairi wajhi, hii muujiza nautaka lakini utoe hapa kwenye uso. Manake asema fa inni akhsha an yadhunnu annaha uquba, naogopa watu wangu sijui akasema alipata laana huko alipoenda, mwangalie alivyo sasa, uso hata hauonekani. Sema niondoshe, naitaka huu muujiza lakini usiniwekee kwenye uso. Asema fatahawala an-nuru fawaqa'a fi ra'si sauti, ile nuru ikaondoka ghafla ikaja kwenye fimbo yake, ile fimbo ile bakora yake kule juu kukawa kwa ng'ara kama tochi. Zama hizi ungesema mfanya fanya viwiring hapa akatuwekea vitochi tu, lakini alikuwa hakuna mambo hayo wiring, ni muujiza. Ile ikawa yang'ara kabisa kama tochi yang'ara ile fimbo yake. Qala faja'ala an-nasu yatarauna dhalika an-nur fi sauti, nilipoingia mjini kila mtu angalia fimbo, fimbo Tufaili atoa taa, kila mtu yaoneshana nuru nuru, kalqindil, nasikia raha kabisa. Ingia pale yang'ara kama kandili. Unajua kandili, taa za kandili zile alikuwa zatoa mafuta taa, alafu kuna kama glasi. Almuhimu watu wa kubofa tu, switch hawajui kandili. Wa ana asema wa ana ahbitu ilayhim min athaniya, nilipokuwa nashuka athania ni njia baina ya majabali, nashuka pale watu waoneshana, angalia Tufaili ankuja na bakora yatoa mwangaza, kila mtu ni maajabu mji mzima. Falamma nazaltu, sema nilipofika watu waja, katika waliokuja atani abi, babangu pia akaja. Wakana sheikhan kabira, sema alikuwa ni mtu mzima sana babangu. Faqultu, kasema jua wamsikiza na wampenda Tufail. Akaambia babake, ilaika anni ya abati, e babangu, hebu niondokee tafadhali, kaa mbali na mimi. Falastu minka walasta minni, mimi si katika wewe tena wala wewe si katika mimi, mimi na wewe tofauti sasa. Qala walima ya bunai, ha mwanangu, kwa nini mbona wasema maneno haya? Qultu, akaambia laqad aslamtu, mimi nishakuwa muislamu. Wataba'tu dina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mimi ninafuata dini ya Muhammad. Qala ey bunai, e mwanangu, ni hivyo tu, dini dinuk, na mimi ndio nishakuwa muislamu, hiyo dini yako ndio mimi ndio dini yangu kuanzia sasa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Faqultu, wasema nikamwambia, idhhab, baba nenda, waqtasil, kaoge, watahir thiyabak, utakase nguo zako vizuri, kisha uje. Thumma ta'ala hatta uallimaka ma ulimtu, kisha njoo na mimi nikufundisha. Na mtu akislimishwa hufunzwa, njoo nikusomeshe na wewe dini. Fadhahaba faghtasala wa tahara thiyaba, akaenda akaoga akajisafisha vizuri. Thumma jaa, akaja, fa'aradtu alayhi alislam, kamfundisha Uislamu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Ghafla jaat zawjati, sema mke wangu naye akaja. Faqultu ilayki anni, hebu niondokee na wewe. Falastu minki, alikuwa ni mkali kidogo Tufail.
Falastu minki walasti minni, mimi si katika wewe wala wewe si katika mimi tena, habari zangu na zako zishakwisha. Qalat walima bi abi anta wa ummi, kwa nini wananiambia hivyo? Naweza kumtoa fidi ya babangu na mamangu kwa ajili yako, mimi sikuachi. Faqultu, akamwambia farraqa baini wa bainaka au wa bainaki alislam, Uislamu ushatuweka mbali, mimi Muislamu, wewe si Muislamu, hatuwezi kuishi pamoja. Faqad aslamtu wa taba'tu dina Muhammad, mimi nishaslimu na nishafuata dini ya Muhammad. Akaambia hilo tu mume wangu, dini dinuk, dini yangu ndio dini yako. Qultu fadhhabi, sawa, kama ushakubali hivyo nenda. Fatatahari min ma'in dhishara, nenda kule Dhishara. Dhishara ilikuwa ni sehemu ya jabali kwa teremka maji, alafu kule juu wameweka sanamu kubwa. Hili kabila lao walikuwa wakiabudu hili sanamu, yani waona kambe, yani walitengeza wenyewe, alafu akili zao zaambia yale maji yateremshwa na lile jisanamu, nao ndo waliliweka pale juu ya jabali. Akaambia nenda kaoge kule kwa Dhishara, lile jisanamu kule ambapo kuna maji, hebu nenda kule kaoge. Faqalat, mkeo akaambia bi abi anta ummi atakhsha ala sabiyati shay'an min Dhishara, mbona wanaambia hivyo? Ama wamuogopa huyo sanamu sija akadhuru watoto wetu vile tumeslimu? Akaambia tabban laki walidhishara, mwana kuangamia wewe na huyo Dhishara wako, nenda huko. Qultu laki idhhabi waghtasili hunaki ba'idan 'anil nas, mimi nakwambia uende kule kwa sababu mbali na watu, sijakwambia kwa kuwa kuna jisanamu. Nenda kaoge kule, watu hawatakuona. Wa ana dhamilun lak, na usiogope, mimi nakudhamini, alla yaf'al hadha alhajaru alasamma shay'a, hili jiwe ambalo halisikii chochote haliwezi kufanya lolote, nenda kaoge urudi zako. Fadhahabat faghtasalat, akaenda akaoga. Thumma jaat, akaja asema fa'aradtu alayha alislam faaslamat, nikaambia Uislamu akaslimu. Thumma da'awtu Dausan, sasa mkewe alhamdulillah tayari baba yake ashaslimu, asema nkaanza kuwalingania Daus sasa kabila mzima. Faabtau, wote wakakataa, tumeona nkuja na taa kweli, lakini sisi tuache hivi hivi. Illa Aba Huraira, isipokuwa nani? Abu Huraira peke yake. Kwa hiyo Abu Huraira alislimishwa na nani? Na Tufail ibn Amr. Abu Huraira peke yake ndo akaslimu. Faqad asema faqad kana asra'a an-nasi islama, ni watu walioslimu kwa haraka. Nilipowafikishia tu Abu Huraira akakubali radiyallahu anhu. Qala Tufail, jamaa wote wankataa huko, babake, mamake na nani na Abu Huraira, watu wote wankataa kuslimu, pamoja na kuwa ni mtukufu, lakini hawakumkubalia. Faqala, asema fajitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimakka wa ma'i Abu Huraira, asema nkaja zangu Makka, hao jamaa washanchokesha mimi, hawashiki, hawaelewi, hawataki, bora mimi nende zangu Makka. Kaambia Abu Huraira twende zetu, hawaache hivi hivi huko. Sema nkatoka na Abu Huraira tukaenda zetu Makka. Faqala lin-nabiy alayhi salatu wasallam, tuma aliponiona akaniambia, ha ma waraaka ya Tufail, ha vipi jamaa wasemaje huko, umewaachaje huko nyuma, wakubali ama? Faqultu, asema nikamwambia qulubun alaiha akinna, wana nyoyo zimtiwa vifiniko, hata usijisumbue, hawasikii tena. Wa kufrun shadid, wana ukafiri mkubwa sana hawa watu wangu waovu, wewe waache tu. Laqad ghalaba ala dawsi alfusuq wal isyan, hawa wameghilibiwa, hawezi kuslimu hawa, yani ufasik, maasi yote wanao wao washatiwa vifiniko,